Karibu katika mafunzo yetu kuhusiana na Kiingereza. Hii ikiwa kama sehemu ya mwendelezo wa third session, session ya tatu. Tumetoka kuangalia kuhusiana na occupation, tukaangalia mazingira fulani kuhusiana na introducing others. Sasa tunaendelea na kipengele kijacho ambacho tunaangalia kuhusiana na date of birth. Vile ambavyo tumeona mbele ni kipengele. Ni kawaida mzee, tunazingua. Kuhusiana na date of birth, tarehe ya kuzaliwa. Jinsi gani basi unaweza kutaja tarehe ya mtu mwingine ya kuzaliwa? Unaweza kuuliza, what is your sister's date of birth? Tarehe yake dada yako ya kuzaliwa, date of birth. Tarehe yako, what is your sister's date of birth? Tarehe yako ya kuzaliwa tarehe yake ya kuzaliwa dada yako ni ipi? Unaweza kusema kwamba her date of birth is 9th of December, kwamba yeye tarehe yake kuzaliwa, kwa sababu tunamzungumzia sisters, that's why tumetumia neno her. Her date of birth is 9th of December. Ni kwamba yeye alizaliwa 9 Desemba, Independence Day, siku ya uhuru hiyo KTZ. Pia kuhusiana na date of birth, tarehe ya kuzaliwa, unaweza usiulizwe kwamba what is your sister's date of birth au kwamba what is Mr. Kulu date of birth. Unaweza kuulizwa when was Mr. Kulu born, kwamba Mr. Kulu alizaliwa lini au Mr. Kulu alizaliwa wakati gani? Hapa kuna neno was. Was hii ni past tense, ni katika past tense. Tunaenda kuangalia kuhusiana na mambo ya was nini kwa undani zaidi tukiwa tunaangalia kuhusiana na tense kama ambavyo tumesema. Ila kwa ufupi nitolee maelezo. Was inatumika kwa nyakati ambazo zimepita. That's why umeona when was Mr. Cool born? Lakini yani wakati gani alizaliwa? Upi alizaliwa Mr. Cool alikuja duniani? Pia kwa upande wa is inatumika kwa wakati uliopo. Kwa hiyo hiyo ndio tofauti ya is na was. Nadhani umenipata hapo. Kimsingi umenipata. Kama hujanipata da kumlazi. Pia unaweza kuulizwa swali kama hili sasa utajibu kwa mfano, unaona hapa he was born in 1999, kwamba yeye alizaliwa mwaka 1999, pamoja na kumuita Mr lakini amezaliwa mwaka 1999. Kama ambavyo unaona, kwa sababu swali letu limeulizwa kwa kutumia kitu kama was hapa, tumeulizwa kwa kutumia was hapa. Unaweza kuona hapa pia jibu letu limekuja kwa was. Tumeulizwa kwa kutumia was, kwa hiyo tunajibu pia kwa kutumia was. Umeulizwa kuhusiana na wakati uliopita, alizaliwa Mr. Likulu wakati gani au wakati upi? That's why tumetumia he was born in 1999. Pia katika upande wa kutaja miaka, hii sehemu inachanganya watu wengi sana hii. Hapa kutaja miaka hapa, hii sehemu inachanganya watu wengi sana. Unaweza kuchukulia poa, unaweza kuchukulia simple, lakini mwaka usahihi wake unatamkwa kama ambavyo mimi nimetamka. He was born in 1999, kwamba yeye alizaliwa mwaka 1999. Tafadhali usije ukasema kwamba he was born in 1999, kwamba yeye amezaliwa mwaka 1999. Yaani hapo utakuwa unataja kwa kutumia namna ngumu sana na ndefu sana, lakini unaweza kutumia ukataja kwa kutumia two two digit numbers. Kuhusiana ili kwa undani zaidi tumeona katika session ambayo umepita nyuma kuhusiana na expressing date. Nadhani tumeelewa, na kama hujaelewa labda utakuwa una msingi katika upande wa numbers, kitu ambacho tutaangalia katika level hii ya beginner level hii, level hii ya kwanza tutaangalia kuhusiana na numbers. Nadhani utanielewa vizuri kwa undani zaidi. Nadhani hapo kuhusiana na mwaka nimemaliza na shesha sasa. Pia unaweza kuulizwa kuhusiana na religion ambao ni dini. Unaweza kuulizwa what is Liki's religion, kwamba dini yake lipi, Liki huyo, Mr. Liki huyo ni ipi? Unaweza ukajibu kwamba his religion is Christian or his religion is Islam. Dini yake tunamzungumzia Liki, maana yake ni mwanaume. That's why tumetumia neno his. Kama ingekuwa mwanamke tukutumia her. Unaweza au pia unaweza kusema he is a Christian, kwamba yeye ni Mkristo au yeye ni Muislamu. He is a Muslim, kama atakuwa ni Muislamu, kama ambavyo unaona hapo. Pia kuhusiana na dini unaweza kuulizwa alternative, kwamba usiulizwe what is Halima's religion, ukaulizwa what the religion is Halima, kwamba Alina Halima ni dini gani? Halima ni dini gani? Unaweza ukasema she is a Muslim, kwamba yeye Halima huyu ni Muislamu. Usitumie tena Halima is a Muslim kama ambavyo tumesema katika session iliyopita hapo. Unaweza kusema her religion is a Christian, kwamba yeye dini yake ni Mkristo. Ukawa umemaliza. Kuhusiana na marital status, namna kueleza marital status ya watu wengine, hali ya ndoa ya watu wengine. Unaweza kuulizwa what is your uncle's marital status, kwamba hali yake ya ndoa mjomba wako ni ipi? Hii neno uncle hii nitolee kidogo tanbii moja hapa. Uncle msisitizo. Uncle maana yake ni inawezekana kusimama kama mjomba au inawezekana kusimama kama baba mdogo au pia inaweza kusimama kama baba mkubwa. Kwa hiyo uncle ni multipurpose kama ambavyo nimesema hapo. Kwa hiyo hizo ndo maana zake. Inaweza kama naongelea mjomba, baba mkubwa, baba mdogo, wote wanaingia katika uncle. Kwa hiyo what is the uncle marital status? Hali yake ya ndoa, eh? Unaweza kusema kama ameoa, unaweza kusema he is married, kwamba yeye ameoa mjomba, mjomba wa kiume. He is single, kwamba mjomba wangu bana ni bachelor tu mzee, anasonga ugali mwenyewe, anaishi mwenyewe, analala mwenyewe, anahesabu mabati. Eh? Au unaweza kusema he is engaged, kwamba mjomba bwana amechumbia, bwana mjomba amechumbia pale mtaa fulani amechumbia. Kwa hiyo he is engaged, kwamba ameshachumbia tayari, amemchumbia pale. Au unaweza kusema he is divorced. Yaani kwamba mjomba bwana na mke yake bwana washamalizana bwana, wameshapeana taraka. He is divorced, kwamba divorced maana yake wamepeana taraka. Au unaweza kusema he is separated, kwamba mjomba bwana wameachana bwana, yaani kwamba kila mtu kaenda zake, huku kaenda huku, kaenda huku, yani wameachana. Ukitumia neno separated maana yake hapa hawa jamaa wameachana, lakini hawajapeana taraka, hawajapeana maandishi yote, yani wameachana tu, huku kaishia zake hivi, huku kaenda zake huku, habari imeisha. Hii ndio separated, ndio inatumika kwa namna kama hiyo. Kwa hiyo watu wakiachana tu bila kupeana taraka, usitumie neno divorced hapo. Nadhani utakuwa umenipata zaidi. Au unaweza kusema widow. Widow, kwamba he is widowed, kwamba bwana mjomba bwana amefiwa na mke wake mjomba. Kwa sababu ni mjomba, kwa hiyo amefiwa labda na mke wake. Kama atakuwa na mke atakuwa amaanisha amefiwa na mumewe, kama ambavyo unaona hapo. Au pia unaweza kuulizwa kuhusiana na nationality au citizenship, utaifa, au unaweza kusema pia ni uraia, kama tutumia neno citizenship, uraia. Unaweza kuulizwa what is Aziz's nationality? Azizi ule utaifa wake ni upi? Unaweza kusema kwamba he is Egyptian. He is an Egyptian, kwamba yeye Azizi huyo ni Misri, ni mtu kutoka Egypt, kwa kina Mo Salah. Unaona hapa tumetumia neno an hapa. An kwa hii ni articles. Imetumika an kwa sababu mbele huku kuna neno ambalo halina vocal. Yaani a e i o u, limeanzia na neno vocal, yani a e i o u. Kuhusiana na hilo kwa undani zaidi, kuhusiana na mambo ya article, namna kutumia the, an, a, tutaenda kuangalia kwa undani zaidi katika upande wa articles. Au pia unaweza kusema his nationality is Tanzanian, kwamba his nationality is Tanzanian. His nationality is a Tanzanian, kwamba yeye taifa lake ni Tanzania. His nationality is a Tanzania. Au unaweza kusema he is Tanzanian, kwamba yeye ni Mtanzania. Pia utaongelea kuhusiana kwamba yeye ni Mtanzania na ukasema he is Tanzanian, hapo ndio inakuwa upo right. Usije ukasema he is Tanzania, yaani kwamba yeye ni Tanzania, yaani maana yeye ndio Tanzania mwenyewe. Mjomba wako sijui Azizi huyo ndio utakuwa unamaanisha hivyo yani. Kwa hiyo hapo kuwa makini sana. Usije ukasema Aziz is he is Tanzania, yaani kwamba yeye ni Tanzania, jambo ambalo silo kabisa. Pia kuhusiana na place of work, unaweza kuuliza where does your friends work? Where does your friend work? Kwamba wapi anafanya rafiki yako anafanya kazi? Where does your friend work? Rafiki yako anafanya kazi wapi? Unaweza kusema kwamba she work at Songea, kwamba yeye anafanya kazi huko Songea huko, kama ambavyo tumeona works. Hii ni simple present tense, tutaenda kuangalia kwa undani zaidi katika mazingira ya tense mbele. Pia kuhusiana na hichi ndio kipengele cha mwisho na hisi. Hobby. Oe, hobby jambo analopenda mtu. Kama ambavyo tumesema katika self introduction kwamba hobby is any activities that done at leisure time, for refreshing. Ni ile shughuli ambayo anaifanya mtu at leisure time kwa ajili ya kujiburudisha. Unaweza kuulizwa what is your husband hobby, kwamba yani jambo ambalo analipenda mume wako. Mume wako jambo lake, hobby yake ni ipi? Hobby yake mume wako ni ipi?
Unaweza kusema kwamba his hobby is watching cartoon, kwamba hobby yake bana yeye kuangalia angalia vikatuni katuni, Kirikou Kirikou, Tinga Tinga hizi, Ubongo Kids, hayo ndo mambo yake, yani ndio napenda sana, japokuwa ngumu sana. Asante kwa kuwa nami, tukutane tena katika session ijayo. Asante sana.